Almubadaratu biqadai Ramadhan, kupupia kulipa madeni ya mwezi wa Ramadhan ni mpango mzima wa mwezi wa Shaaban. Usije ukaacha Shaaban inakwisha, inaingia Ramadhan, hujalipa deni, utaingia kwenye mkenge.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri ddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, tukiwa na mwendelezo wa darsa yetu tuliyokwisha ianza na imeendelea, leo tunakwenda kwenye kipengele kingine. Ni kipengele kipi hicho ndugu yangu? Almubadaratu biqadai Ramadhan, kupupia kulipa madeni ya mwezi wa Ramadhan ni mpango mzima wa mwezi wa Shaaban. Usije ukaacha Shaaban inakwisha, inaingia Ramadhan, hujalipa deni, utaingia kwenye mkenge. Ndugu yangu Muislam mwenye madeni ya Ramadhan, ndiyo muda huu wa kupambana kuyakamilisha madeni yako kabla hujaingia mwezi wa Ramadhan. Lipa madeni ili ufunge hali ya kuwa stress hakuna, huna mawazo kwamba una madeni. Huu ndiyo mwezi ambao alikuwa akiutumia mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Alikuwa anasema mwenyewe kwamba anafunga, analipa madeni yake ya Ramadhani zilizotangulia ndani ya mwezi wa Shaaban. Ewe mwenye madeni, lipa madeni. Madeni si mazuri, yanasababisha mawazo, yanaweza kukupelekea ukakosa mengine. Iweje ukose Ramadhani kwa kuwa na madeni ya Ramadhani iliyotangulia? Lipa madeni ndugu yangu mapema. Almubadara, kufanya haraka, kupupia ni jambo ambalo Allah ametuhimiza tufanye haraka haraka kuondosha matatizo ili tusalimike kwenye ibada mbalimbali. Ramadhani iko mlangoni. Kwa nini unakwenda kwenye mlango hali ya kuwa una kizuizi? Ndugu yangu Muislamu, vyovyote pambana ulipe deni la Ramadhani ili ubakie kuingia ndani ya Ramadhani ukiwa uko salama. Hili ni jambo muhimu na ni katika amali za kupupiwa. Jambo jingine ambalo Muislamu unatakiwa upambane nalo ndani ya mwezi huu wa Shaaban, al-iktharu min at-tauba, kukithirisha kutubia. Ndugu zangu, zama zimebadilika, mambo yamechacha, yameharibika, maasi ni mengi, ushawishi ni mwingi, mabalaa ni mengi, yanaweza kumpelekea Muislamu kumuasi Allah. Na Allah alimwambia Mtume Muhammad atupe habari sisi kuhusiana na masala haya ya kutubia. Ndugu yangu, kutubia ni mlango wake ni maftuh naharan au lailan wa nahara, usiku na mchana, mlango uko wazi wa kutubia. Usisubiri mpaka ufikwe na mauti, ndugu yangu. Allah anamwambia Mtume Muhammad, nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim, wape habari waja wangu kwamba mimi ni mwenye kusamehe kwa wingi. Ghafurun rahim, ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Lakini si hivyo, akamwambia wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, Na hakika adhabu yangu ni adhabu yenye kuumiza kweli kweli. Ni nani anaweza kuhimili adhabu ya Allah? Ni nani anaweza kuhimili vishindo vya adhabu ya Allah? Ndugu yangu Muislam, kufanya haraka kutubia makosa yako, usije ukataraji kwamba mauti yamekufika ndiyo muda wa kutubia. Si muda sahihi huo. Tubia kabla hujafikwa na mauti. Mtume Muhammad anasema, inna Allaha yabsutu yadahu billail, Allah anakunjua mikono yake usiku, liyatuba musiu nahar, ili tu kumsamehe yule aliyekosea mchana. Wayabsutu yadahu binnahar, na vile vile anakunjua mikono yake mchana kweupe, liyatuba musiu llail, ili tu amsamehe aliyekosea usiku. Fursa hii ya kupata msamaha wa Allah, tutubieni makosa yetu, kwani aliyekamilika ni Allah na waliokingwa na makosa ni mitume wa Allah. Na sasa hivi hakuna mtume, hakuna aliyekamilika kwetu sisi, baina yetu sisi ambao hatukupewa vyeo vya kuwa ni manabii au mitume. Sisi ni wafuasi wa mitume wa Allah. Tutubieni, kwa sababu Allah anasema watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun, tubieni wote waumini, tubieni wote nyinyi waumini, mutubie. Kwa nini tusitubie ndugu zangu? Na mtume mwenyewe anasema ya ayuha nnas inni atubu fil yawmi mi'ata marra, la ilaha illa Allah. Mtume anasema enyi watu, mimi tu mtume natubia kwa siku mara 100. Ndugu yangu Muislam, kwa nini usitubie? Makosa ni mengi. Kwenye biashara tuna makosa, kwenye kazi tuna makosa, kwenye ibada hatusalimiki na makosa, kwenye miamala ndiyo usiulize kabisa, huko makosa ni mengi. Ndugu zangu, usije ukaingia Ramadhani hali ya kuwa una magomvi na ndugu yako Muislamu. Funga yako itakuwa katika sehemu mbaya. Tutengeneze, tufanye islah bainana, baina yetu, tutatue magomvi yetu tuliyokuwa tumegombana, tuyamalize kabla Ramadhani haijaingia, ili tusalimike, funga zetu zisije zikakataliwa. Ndugu zangu katika iman, almubadaratu biqada'i ad-dain walmusara'atu bitauba min afdali alibada, ni katika ibada nzito kabisa kupupia kulipa madeni na kufanya haraka kutubia ni ibada ambazo ni muhimu. Watu wengi wamejisahau, wanasubiri Ramadhani ingie ndiye watubie. Hilo ni kosa. Tufanye haraka kutubia kabla ya muda haujakwisha. Nasalu Allah salama wat-tawfiqa was-sadad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.